Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yeah, jana function ilikuwa pale KICC. Function ya kusign nusu mkate na strong tea. Lakini kitu ilinishangaza sana, sikuona Moses Wetang'ula hapo, sikuona Mudavadi hapo, sikuona James Orengo hapo, gavana wa Siaya baba. Sasa hii kitu tunaweka question mark. Tunaweka question mark. Moses Wetang'ula and Mudavadi did not attend the function of yesterday. Sasa mi nimeangalia nikaangalia jana ili Moses Wetang'ula na Mudavadi waongee, sikuona hata kama wametweet kitu yoyote kwa X. Sikuona hata kama wameandika kitu yoyote kulingana na function ya jana ilikuwa pale KICC, wakati baba Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto walikuwa wana sign agreement. Sikuona wakiandika kitu yoyote kwa social media. Lakini leo asubuhi, my friend, cha kushangaza sana, nimeona Moses Wetang'ula na adui wake anaitwa Natembeya George, governor wa Trans Nzoia. Nimeona leo kwa matanga ya Chebukati wanabonga pale before function ya matanga, mazishi iendelee. Sasa mi nashangaa bana, adui wake Moses Wetang'ula, George Natembeya, governor wa Trans Nzoia, wanabonga pamoja, wamesimama wanaongea. Lakini jana ukumbuke Moses Wetang'ula hakuenda kwa ile mkutano ya William Samoei Ruto ya kusign agreement between Baba na Ruto, vile watagawa serikali, vile Baba na Ruto watakunywa nusu mkate na strong tea. Sasa kitu cha kushangaza, hao Waluhya, hao watu wa Western, umejua wanajipanga. Wengine wamekaa hapo wanafikiria, Waluhya wamekaa tu hivi hivi. Raundi wamesema wamechoka, my friend. Hawa jamaa wanajipanga mazee, hawa jamaa wanajipanga. Na sasa hawa wakijipanga alafu wakuwe pamoja, si ati kura huyu avute kura huku, huyu avute kura huku, hapana. Yaani wakuwe pamoja kama watu wa Western wanakuanga pamoja. Watu wa nini? Watu wa Central, not watu wa Western. Vile watu wa Central wanakuanga pamoja na vile Wajaluo pia wanakuanga pamoja. Watu wa Western waende waungane, wakuwe pamoja bila kupiga kura nje. Yaani wapige kura pamoja ta, my friend, alafu washikane na watu wa Mount Kenya, washikane na Wakamba. My friend, siasa bila chuki, siasa bila kulazimisha, siasa bila wivu, my friend, hakuna Ruto penye ataenda mazi. Ruto atashindwa asubuhi. Sasa mi naona hawa watu wa Western, hawa jamaa wanajipanga, wanajipanga. Kama huja realize hiyo kitu, wanajipanga. Alafu Wakisii pale pia wanajipanga, kwa sababu wakati baba alienda kule juzi, alienda pale nini, ilikuwa Thursday, yeah, jana ilikuwa Friday, yeah, ilikuwa Thursday. Baba alienda Kisii for consultation meeting. Baba alienda Kisii. Baada ya kwenda Kisii akapata only two elected leaders na one nominated MP anaitwa Nancy ama nani, Mayaka, ndio walikuwa pale wa ODM, my friend, eh. Yaani wale ambao wamechaguliwa na chama cha ODM wawili peke yake ndio walikuwa pale wakati baba alienda kwa mkutano yake ya kutafuta ushauri kwa wafuasi wake, kwa supporters wake. Sasa wale MPs na wale MPs hawakuenda kwa hiyo mkutano, na MCAs hawakuenda kwa hiyo mkutano. Waliulizwa wakajibu hivi, wakasema Matiang'i aliwaambia wasiende huko, hajakubali waende kwa hiyo mkutano ya baba. Sasa my friend, vitu zinachemshwa man. Vitu zinachemshwa, na vile vitu zinachemshwa, Mimi niko upande wa opposition, my friend. Mimi ni opposition. Mimi ni opposition na I will remain there until government change the way they are doing their things, they are handling their issues. Eh? But if they continue with the current situation, the way we are suffering and what we are experiencing, my friend, we cannot support this government, and I cannot support this government unless we have been convinced. Unless we have been convinced by another method of ruling Kenyans. But what we are seeing today, what we are experiencing today, we cannot allow William Samoei Ruto to be elected again 2027. We will not do that. We will not do that if Ruto cannot continue like this. Yesterday you heard Baba said their agreement is Kenyans to have a comfort life. That's what Baba said. Kenyans to have a comfort life. Then Baba go ahead and said, health sector, the services must be revisited. Health sector services must be revisited. Education sector services must be revisited, because what they are using today, they are calling system, is not working. What Ruto is calling system is not working. To all his projects, to all government projects. Example, this project called the Affordable Houses Program. This project is a scam. People are being deducted house levy from their salary, but there is no positive effect of that deduction. With me, I know very, very well, when your salary is being deducted, you should have a positive effect. Like before, NHIF, when your salary is being deducted, you know very well when you are sick, you go to the hospital. That your deduction from your salary will pay your medical cover. Will pay your medical cover. But what we are seeing today, terribly, terribly nonsense. So William Samoei Ruto, we are there, and you know, and you will know whom we are. We don't joke with you and will not joke with you anymore. This government is done ahead. Thank you very much.